11 ofisi ya TRA wapo kazini, lakini ofisi zingine ya Tanzania kwa nini haiwezekani kama wao wanafanya kazi angalau mpaka saa 11? Unaambiwa mara nyingi sana, samahani sana, muda imekwisha, njoo kesho. Kwa hiyo nani hii italeta maendeleo wala kwetu sisi, kwa watu wote wa Tanzania. Namba mbili, kwa kifupi, the top 10 diseases in Tanzania must be treatable in every health facility. Ugonjwa namba 10 ya Tanzania lazima upate matibabu kwenye health facility aina yote. Sisi nani tumepata zawadi kubwa sana kwamba sisi tuna ruksa kutibu diabetes kwenye health facility kwenye level ya dispensary, lakini ugonjwa zingine bado bado bado. Hypertension una ruksa kuandika dawa mbili tatu tu, zingine zote NHIF inakatazwa, na hii sio mzuri. Unafahamu kama wewe kwenye primary level unatibu vizuri, namba referral kwenye ngazi ya juu inapungua, inapungua, inapungua. Hypertension ni 80% essential, so referral is only necessary for 20% of the patients. Namba 4 au tatu ya. Kama nani unafanya referral na tuna refer watu wengi Ocean Road, Muhimbili, whatsoever, wagonjwa wanakwenda wanapata huduma mzuri, nashukuru sana, lakini wakirudi hawana karatasi hata moja mkononi. There is only an upwards referral, there is not a downwards referral. Na hii sio mzuri, kwa sababu baadaye mgonjwa anakuja kwetu sisi, hatujui amepata matibabu gani, hatujui imeandaliwa nini zaidi, tunategemea na ndomo ya mgonjwa tu, na hii mara nyingi sana inachanganya.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru, nimemaliza sana. Ukishamaliza kujenga treni railway kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, naomba nipate nafasi kwenye treni yako. Asante.
Aya, asante. Pale huyo mwenye shati yoyote tu mimi atakayewahi basi. Tuzungumze kwa ufupi sana, naona it's really very interesting.
Halo. Asante kwa kunipa nafasi hii Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi kwa majina naitwa Dr. Daroida Emmanuel Sai, nafanya kazi hospitali ya Sinza ambayo iko wilaya ya Ubungo. Kuna mambo tu matatu ambayo nahitaji kuyawasilisha kwa rais kwa ufupi. Swala la kwanza, kuna mambo mengi amezungumzia rais wa MATI ambayo yanahusiana na madaktari. Swala jingine ambalo nataka kuliongezea hapo ni kuhusiana na house allowance. Kuna madaktari wengi sana ambao wanakaa hapa mjini na wako kwenye health facilities ambazo ziko chini ya Muhimbili, hawapati house allowance compared na madaktari ambao wako Muhimbili. Utakuta Muhimbili ni MD yule yule ambayo yuko Sinza anapata house allowance, lakini ambayo yuko Sinza hapati house allowance. Tunaomba ili Mheshimiwa Rais ujaribu kulifanyia mchakato. Swala la pili ni kuhusiana na NHIF. NHIF wamekuwa wana ubaguzi kidogo. Utakuta mimi yule yule daktari nimemaliza Muhimbili MD na yule yule specialist amemaliza Muhimbili MD na nchi zingine, lakini specialist anayefanya kazi kwenye kituo cha afya ni tofauti na specialist anayefanya kazi Muhimbili. Kwa upande upi? Kwa mfano specialist aliyeko labda tuseme Sinza hospitali, kuna baadhi ya dawa hawezi kuziprescribe kutokana na health facility aliyopo, lakini utaalamu wa kuprescribe hiyo dawa nao. Kwa nini NHIF wasiwape huo ubingwa alionao popote aweze kuutumia? Kama ni dawa ile ile iandike akiwa Muhimbili na ile ile akiwa katika health center. Kwa hiyo ule utaalamu unatakiwa NHIF wajaribu ku upgrade hilo swala. Swala jingine ni kuhusiana na NHIF hapo hapo. Nilipokuwa intern nimefanyia Hospitali ya Mawenzi ambayo iko Moshi. NHIF kuna ile hela wanaleta kutoka kwao kuleta hospitalini, na ile hela wanakuja wanapewa motivation wafanyakazi wote ambao wamehudumia wafanyakazi wa NHIF. Lakini kuna baadhi sasa ya hospitali ile pesa inakuja, madaktari ambao kila siku tunaandika tunakesha night, hatupewi hata motisha hata senti. Sasa sijui tunakwama wapi hapo. Najaribu Mheshimiwa Rais ule address hili ili madaktari na manesi waweze kupata haki zao za msingi. Swala la nne, la tatu nitaomba kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, Ubungo, wilaya ya Ubungo kwa kweli ambulance yetu ni mbovu. Kila siku hapo naandika referral, labda mgonjwa aende Mloganzila Muhimbili, anakaa zaidi ya masaa 6. Mimi sijui kama ni mgonjwa wa emergency masaa 6 anaweza kusurvive. Kama Mheshimiwa Rais itakupendeza, unaweza kutoa tamko leo tukapata ambulance mpya. Swala la mwisho ni personal kidogo, na pia labda naweza kuwakwaza viongozi wangu ambao tuko nao humu, wataniwia radhi. Mimi niliajiriwa mwaka 2018 tarehe 1 mwezi wa 8, lakini tokea niajiriwe na nilipofika kazini nimeshawahi kuandika barua ili niweze kupewa haki zangu za msingi ambao ni pesa ya kujikimu. Mpaka leo sijapata, na kila siku naandika barua. Kama kupendeza Mheshimiwa Rais, naomba utoe tamko leo nikapate pesa yangu.
Huwa unamwandikia nani?
Barua niliandika kupitia hospitali, ikaenda kwa mganga mkuu, ikaenda kwa mkurugenzi.
Mkurugenzi ni nani?
Mkurugenzi ni mpya kidogo, nisifahamu jina, mkurugenzi wa Ubungo Manispaa.
Wa halmashauri.
Yes.
Haya, asante.
Asante sana.
Upande ule kule juu, ningependa basi nipate waliotoka mikoani. Kila nikisoti ana Dar es Salaam, Muhimbili, au wa mikoani hawapo. Haya, wewe mkoani. Haya, mzee pale.
Asante kwa kupewa maiki.
Haya. Haya, akimaliza yule utakuja wewe wa mkoani.
Kwa majina naitwa Shomari Jembamba, nafanyia kitengo cha upasuaji Muhimbili, magonjwa ya kina mama, uzazi na kina mama.
Haya, dakika moja.
Ya, ni muuguzi.
Dakika moja useme hiyo hii.
Dakika moja Mheshimiwa Rais. Kufanyia kazi hospitali na kufika umri kama huu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Una umri gani?
Sasa hivi na miaka 56.
Aha.
Ya. Magonjwa mengi yanazuka, tunajitahidi, tunapewa semina nje ya utaratibu wa vyuo, maana unakuwa ushamaliza shule unazuka ugonjwa. Viongozi wetu wanajitahidi sana kutuita semina na kutufundisha Ebola, HIV na sasa hivi Corona. Zote tunafundishwa na tunajiimarisha na tuko tayari kwa ajili ya viapo vyetu kukabiliana mara litakapotokea. Isipotokea tunamshukuru Mungu. Lakini taratibu ambazo hazipo ni kwa wale ambao wamemaliza miaka 10, aidha 15 kazini au 20, kupewa hata chochote kile cha asante. Utaratibu huo haupo. Tumeuvumilia tukaona kwamba ni wa kawaida, lakini unaotisha zaidi, hata mkono wa kwaheri baada ya kustaafu ni ile mifuko tu ya jamii. Lakini katika maeneo tunayofanyia kazi, mkono wa kwaheri tu ambao wengine huita kiinua mgongo hakipo. Kwa hiyo ningeomba kama inakupendeza leo hii utamke kwamba Muhimbili kiinua mgongo kitapatikana. Najua pengine kwa makusanyo yetu hatutoweza, lakini kwa kutumia ofisi yako na mifuko mingine iliyopo. Pia nikigusia maelezo ya daktari yule wa Moi juu ya risk allowance. Miaka ya nyuma ilikuwa sisi tunaofanyia vitengo vile vya upasuaji, psychiatric unit, yani yalitengwa baadhi ya maeneo kwamba haya ni hatarishi tu, Tukawa tunapata risk allowance. Nakumbuka ilianza 2000, baadaye ikapanda panda, lakini baadaye vikaondolewa. Sijui eneo la hospitali sasa sio riski tena, hata sielewi. Badala ya kuboresha ndo tunaondoa kabisa. Matokeo mtu hata yule anayepigwa na mionzi ya ufuaji, x-ray, hata zile paketi za maziwa hazipo. Sasa hili linatisha kidogo. Kwa hiyo tungeomba risk allowance zirudi na mifuko hii ya mkono wa kwaheri. Na hata wale ambao wamemaliza kumaliza kazini miaka 40 huko eneo la hospitali au 30, lazima uangaliwe. Leo hii hapa kuna watakaotajwa kwa ajili ya kuboresha baadhi ya mambo ya afya kwa tunzo. Mimi binafsi nikijizungumzia, nimepata mfanyakazi bora mara mbili.
Wewe wamekusahau. Lakini haya, asante sana.
Asanteni sana.
Ehe.
Naitwa Wilson Koel Chota Mganga, natoka mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali. Ni mganga mfawidhi ambao nimestaafu 2017. Kwanza ninamshukuru Mungu kwamba leo nimekuona ana kwa ana. Mungu akubariki kwa kazi unayoifanya. Baba, mimi nataka nizungumze jambo moja. Nina uchungu wa mama wajawazito wanaokufa vijijini na watoto wachanga.